The Lord. Bwana asifiwe. Ni wangapi wamebarikiwa so far? Hallelujah. Glory be to God. Let us have our seats. Mchana wa leo nimeokoka, Yesu ni Bwana. Amenilinda, amenihifadhi na niko na kila sababu ya kumshukuru, ya kuliinua na kulihimidi jina lake. Bwana asifiwe. Na ninashukuru kwa nafasi hii ambayo uongozi wa kanisa hili letu limetupa kama wamama wa baraka ili tukaweze kumtumikia Mungu kwa njia hii. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ninahisi kunyenyekea, ninahisi ya kwamba Roho wa Mungu yuko pamoja nasi tunapoenda kusikia neno lake. Na kwa hivyo neno la Mungu mchana wa leo tunaenda kusoma katika kitabu cha Luka Mtakatifu, in the book of Luke chapter 11. Luka Mtakatifu kifungu ni cha 11 mstari wa kwanza tukiteremka mpaka mstari wa 13. Haleluya. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Siku moja Yesu alikuwa mahali fulani akisali. Alipomaliza kusali, mmoja wa wanafunzi wake akamwambia, Bwana, tunakuomba utufundishe kusali kama Yohana Mbatizaji alivyowafundisha wanafunzi wake. Before I continue, the topic is the power of prayer, or rather importance of prayer. Hallelujah. The power of prayer or importance of prayer. Mstari wa pili. Yesu akawaambia, mnaposali semeni, Baba, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utupe daima chakula chetu cha kila siku, utusamehe dhambi zetu, maana sisi tunawasamehe wote waliotukosea, wala usitutie katika majaribu. Mstari wa 5. Kisha akawaambia, tuseme mmoja wenu anaye rafiki akaenda kwake usiku wa manane, akamwambia, rafiki, tafadhali niazime mikate mitatu, kwa kuwa rafiki yangu amepita kwangu akiwa safarini, nami sina cha kumpa. Mstari wa 7. Naye akiwa ndani angemjibu, usinisumbue, nimekwisha funga mlango, mimi na watoto wangu tumelala, siwezi kuamka nikupe. Hakika ingawa hataamka ampe kwa sababu yeye ni rafiki yake, lakini kwa sababu ya huyo mtu kuendelea kumwomba, ataamka ampe chochote anachohitaji. Kwa hivyo ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni mlango nanyi mtafunguliwa. Maana yeyote aombaye hupewa, atafutaye hupata, na abishaye mlango hufunguliwa. Mstari wa 11. Mtoto akimwomba baba yake samaki, je, atampa nyoka badala ya samaki? Na kama akimwomba yai, je, atampa nge? Kama nyinyi ingawa ni waovu, mnajua kuwapa watoto wenu vitu vizuri, hakika Baba wa mbinguni atafanya zaidi, atawapa Roho Mtakatifu wale wanaomuomba. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa, katika hicho kifungu ambacho tumesoma katika kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 11 kuanzia mstari wa kwanza, pale mahali tutaenda kuona the power of prayer ama nguvu iliyo katika maombi. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo ujumbe wangu siku ya leo niliweza kuangalia what is prayer. Bwana asifiwe. Na nikaona ya kwamba prayer is communication with God. Hallelujah. Prayer is communication with God, and we do this by praising Him, Confessing our sins before him, thanking him and asking him for our needs and desire. Bwana asifiwe. Na wakati tunaomba, kuna mambo kadhaa ambayo tutaenda kuona pale chini ambayo ni ya muhimu sana katika maisha ya Mkristo siku ya leo. Bwana asifiwe. Na tukiangalia katika kifungu ambacho tumesoma, kuna kitu kilikuwa cha muhimu sana katika maisha ya Yesu Kristo. Maombi ni silaha siku ya leo wapendwa. Maombi katika maisha ya Mkristo ni kama shield, ni ngao, ni kama vile unaona askari wetu wakitumwa mahali ambako kuna vita. Maombi ni kama ile shield ama ile ngao ambayo wanatumia kujizuia ili labda mikuki ikitupwa or something like stone ikitupwa isiweze kuwafikia. Siku ya leo maombi ni kama ile shield. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa maisha ya Mkristo lazima Mkristo wa kawaida awe muombezi. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo kulingana na maandiko matakatifu katika kitabu cha Luka tunaona kulikuwa na kitu spesheli kwa Yesu Kristo. Namaanisha nini? Wanafunzi wa Yesu walipomwendea walimwambia, Baba ama Bwana, tufunze jinsi ya kuomba. Bwana asifiwe. Kwa sababu walitambua ama walijua hata wakati wa Yohana Mbatizaji ambaye alikuja kufanya njia kwa sababu ya Yesu. Yohana Mbatizaji alikuwa muombaji na aliweza kuwafunza wale mitume alikuwa na wao how to pray. Praise the name of the living God. Na kwa hivyo wanafunzi wa Yesu wakamwendea na wakamwambia, Bwana, tufunze jinsi ya kuomba. Hao walitambua umuhimu wa maombi katika maisha yao kama wafuasi wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Hawa mitume walitambua umuhimu wa maombi katika kazi ya Bwana. Haleluya. Na kwa hivyo wale mitume walipomwendea Yesu Kristo wakamwambia, Bwana, tufunze jinsi ya kuomba. Wale mitume hawakumwambia Yesu Kristo tufundishe jinsi ya kutoa mapepo. Hawakumwambia Yesu Kristo tufundishe jinsi ya kuponya hata wagonjwa. Hawakumwambia Yesu Kristo tufundishe Bwana jinsi ya kufufua hata wafu, bali walitambua siri na nguvu iliyo katika maombi. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo Yesu Kristo akawa karibu na wao na akawafunza jinsi ya kuomba katika kitabu cha Mathayo, katika kitabu cha Luka kuanzia mstari wa kwanza. Tunaona hapo Yesu Kristo akiwafunza wanafunzi wake jinsi ya kuomba. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu mchana wa leo kwa sababu hakika ninajua each and every one of us in this place, kila mtu ni muombaji, ama kila mtu anajua kuomba, ama kila mtu anajua kujipeleka mbele za Bwana kwa njia ya maombi. Haleluya. Unapoenda mbele za Bwana na njia ya maombi, inamaanisha wewe mwenyewe kuna kitu ambacho umetambua kupitia nguvu ya maombi, ile kitu utaenda kukipokea. Unapoenda mbele za Bwana kwa njia ya maombi, labda una jambo ambalo limekusukuma na hujui hili jambo litatatuliwa namna gani. Ninaomba ya kwamba utaendelea tu kumsubiria Bwana, utaendelea kungojea Bwana na kumtumainia na kuomba, nawe utapata jibu yako. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo tukiendelea hapo chini kuna ka subtopic, na ile subtopic is reason as to why prayer is important in Christianity. Reason why the prayer is important in Christianity. Point number 1. Through prayer, we are healed of our sickness. Through prayer, we are healed of our sickness. Hii tutaipata kwenye kitabu cha Yakobo ama James chapter 5 James ama Yakobo chapter 5 verse 13 to 18. James 5 verse 13. Je, pana mtu yeyote miongoni mwenu aliye na shida? Anapaswa kusali. Je, yuko mwenye furaha? Anapaswa kuimba nyimbo za sifa. Je, yuko mgonjwa kati yenu? Anapaswa kuwaita wazee wa kanisa, nao watamwombea na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Mstari wa 15. Wakiomba kwa imani, mgonjwa ataponyeshwa, Bwana atampatia nafuu na dhambi zitaondoka. Sorry. Bwana atampatia nafuu na dhambi alizotenda zitaondolewa. Mstari wa 16. Basi ungameni dhambi zenu na ombeaneni ili mkapate kuponywa. Sala ya mtu mwema ina nguvu kutenda mengi. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linatuambia nini? Ati sala ya mwenye nguvu, sala ya mwenye ama maombi ya mtakatifu wa Mungu ina nguvu. Bwana asifiwe. Na tunaona ya kwamba neno la Mungu linatuambia kama miongoni actually hii kitabu ya Yakobo, wakati nilikuwa natayarisha ujumbe wangu, nilihisi ya kwamba kuna kitu Mungu ananena. Ni kwa sababu my topic was about prayer, na wakati nilikuja nikasoma hii kitabu nikaona karibu kila mstari niombeaneni, ombeni. Haleluya. Nikaona kuna kitu ambacho Bwana Roho wa Mungu anajaribu kucommunicate, na nikashukuru Mungu kwa hiyo, kwa sababu kupitia kwa maombi tumeponywa na magonjwa yetu. Bwana asifiwe. Huenda ikawa una mtu unajua, ama kwa familia yenu kuna mtu ambaye amelemewa, amepigwa na magonjwa. Do you know that through prayers, through kumwombea ule mtu, hata kama ajui kama unamuombea, anaweza pokea uponyaji wake, kwa sababu neno takatifu limetuambia ya kwamba sala ya mtu mwema ina nguvu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kwetu sisi wa Kristo kujitolea kuwa watu wa maombi. Usitikiswe na ulimwengu huu. Msingi ama misingi ya ulimwengu huu isikutikise, bali ukaweze kusimama kwa pengo kwa sababu ya maombi, na hata watu wako ama jamii yako itapona. Bwana asifiwe. Tunaenda point number 2. Through prayer our sins are forgiven. Hallelujah. Kupitia maombi dhambi zetu zimesamehewa. Bwana asifiwe. Katika Biblia kuna ile story ya ule mama ambaye alitokwa na damu kwa miaka 12. Bwana asifiwe. Ninamwona yule mama kila wakati, labda amevisit hospitals, labda ameenda hata kwa madaktari wa kienyeji ili akaweze kupokea uponyaji wake. Imefika mahali labda amechoka, anatamani sasa nifanye nini na maisha yangu, nikate uhai wangu ili shida iniondokee. Lakini namuona ule mama akisubiria, akisubiria, akisubiria na kusema wacha niombe. Labda alikuwa amesikia about Jesus. Bwana asifiwe. Labda ule mama alikuwa amesikia kumuhusu Yesu, na pale Yesu akawa anatembea, na ule mama akatamani sana kufika mahali Yesu alikuwa, maana alijua ya kwamba akifika mahali pale ugonjwa wake utapona. Bwana asifiwe. Tunamuona tena mama mwingine katika Biblia ambaye alikuwa kahaba, ambaye wakati alikutana na Yesu alitumia nywele zake, machozi yake kumnawisha miguu na hata kupanguza nywele zake, na dhambi zake zikaweza kusamehewa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo through prayer ama kupitia maombi dhambi zetu zimesamehewa. Bwana asifiwe. Ni wangapi siku ya leo wanataka kusamehewa dhambi zao? Kwa maana kupitia maombi ambayo tutaenda kuomba watasamehewa. Haleluya. Bwana awabariki. Point number 3.
Through prayer we bind and loose. Bwana asifiwe. Kupitia maombi tunaweza funga na kufungua. Haleluya. Hii tutaipata katika kitabu cha Joshua. Joshua. Oh, let's begin with James because niko pale Yakobo. Tuanze na Yakobo ile kifungu ya 5 na mstari wa 19, 18. Nitaanzia mstari wa 17. Eliya alikuwa binadamu kama sisi. Aliomba kwa moyo mvua isinyeshe, nayo haikunyesha nchini kwa muda wa miaka 3 na miezi 6. Mstari wa 18. Kisha akaomba tena, mvua ikanyesha kutoka angani na nchi ikatoa mazao yake. Bwana asifiwe. Hiyo ni self explanatory ya kwamba Eliya mtumishi wa Mungu aliomba na mvua ikakosa kunyesha. Yaani you can imagine mtu wa Mungu ameomba na mvua isinyeshe na kukakuwa na drought for 3.5 years. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu ameomba na kiangazi kikaingia kwa miaka 3 na miezi 6. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna kupitia maombi unaweza kufunga na ukafungua. Bwana asifiwe. Wakati wa kufungua tunaona ya kwamba kisha akaomba tena, mvua ikanyesha kutoka angani na nchi ikatoa mazao yake. Bwana asifiwe. Haya, tuangalie kwenye kitabu cha Joshua tuone kama kupitia maombi tunaweza funga na kufungua. Bwana asifiwe. Joshua 10. Wakati Mwenyezi Mungu alipowatia Waamori mikononi mwa Waisraeli, Yoshua alimwomba Mwenyezi Mungu mbele ya Waisraeli wote akasema, wewe jua simama, wewe jua simama kimya juu ya Gibeoni, wewe mwezi katika bonde la Ayaloni. Jua likasimama kimya na mwezi ukasimama mpaka taifa la Israeli lilipolipiza kisasi maadui zake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wapendwa, kupitia maombi tunaweza kufunga na tunaweza kufanya nini? Tunaweza kufunga, tunaweza fanya nini? Hallelujah. Point number 4. Through prayer we live in harmony with others. Bwana asifiwe. Kupitia maombi tunaishi kwa amani na wengine. Tunabebeana mizigo. Unapata mwenzangu Nancy, I know her weakness. Najua weakness ya Nancy ni gani, lakini nabeba mzigo wake kwa maana ni ndugu yangu, kwa maana ni dada yangu. Sitaki Nancy aanguke, nitabeba mzigo wake ili niweze kuishi na amani na Nancy. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata wakati tuko pale nyumbani, wakati tuko pale kazini, najua vita zinatoka pande zote. Naomba wapendwa, tujue kubebeana mizigo ili tukaweze kuishi na amani na wengine. Bwana asifiwe. You might be not wrong. Mwenzako labda ndo amekuanza, ndio ako na shida, lakini ndio tukaweze kupata ile amani. Ni vizuri tubebeane ile mizigo, tunafunikiana. Ninajua ndani, yes, is like this and this, but what else do I do? I'm a Christian. Lazima nibebe mzigo wake ili kukaweze kuwa na amani katikati yetu. Bwana asifiwe. Na mahali kuna amani, mahali kuna hakuna furugu, Mungu ana command blessings zake mahali pale. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri kubebeana mizigo, ni vizuri kupitia maombi tukaweze kukaa na amani with one another. Bwana asifiwe.
Point number 5. Through prayer, God fights our battles. Bwana asifiwe. Haleluya. Kupitia maombi Bwana anapigana vita zetu. Haleluya. Na hivi tutaangalia mifano miwili kwenye kitabu cha Danieli. Wangapi tunajua historia ya Danieli kwenye Biblia? Ni wangapi tunajua historia ya Danieli? Bwana asifiwe. Tunajua vizuri sana tukisoma Biblia, Danieli alirushwa kwenye tundu la simba. Kwa nini? Kwa sababu alikataa kuinamia miungu mingine. Kwa sababu Danieli was a prayerful man. Bwana asifiwe. Maombi ya Danieli yakafanya waliokuwa karibu na yeye pale kwa mfalme wakamchochea, wakamwambia mfalme, umetoa agizo tuweze kuabudu miungu hii, lakini kuna mmoja tu, Danieli, ambaye amegairi amri hii na anamwabudu Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo wakati walimchochea Danieli, mfalme akawa amekasirika sana na akaagiza Danieli atupwe kwenye tundu la simba. Bwana asifiwe. Kupitia maombi ya Danieli, the Bible says Danieli alikuwa anaomba 3 times in a day, akiface wapi? Jerusalem. Hallelujah. Danieli alikuwa anaomba mara 3 kwa siku. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo Mkristo wa leo, ni mara ngapi unaomba wewe? Ni asubuhi peke yake? Ni jioni? Ni mchana? Ni mara ngapi? Ningependa kuhimiza watumishi wa Mungu tuige mfano wa Danieli ambaye aliomba mara 3 kwa siku. I think Daniel alikuwa imeifanya kama lifestyle kumwomba Mungu. Kumwomba Mungu tumeona ni kumwabudu, ni kumwimbia na hata kutaja mahitaji ya mioyo yetu kwake. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo Danieli wakati alirushwa kwenye tundu la simba, kwa maana alikuwa mcha Mungu, he was a prayerful man. Danieli, Mungu alipigana vita zake. Haleluya. Maana wakati alirushwa kwenye ile tundu la simba, wale simba hawakumdhuru. Instead walikuwa ni kama duvet kwake ama pillow, walimkinga hata Danieli hakusikia baridi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunajifunza nini kuhusu Danieli? Tunajifunza ya kwamba maombi inatupigania vita. Haleluya. Ni wangapi wanataka kupiganiwa kupitia maombi? Haleluya. Praise be to God. Mfano wa pili kwenye hiyo tu subtopic ya through prayer God fights our battle, tunawaona hawa vijana watatu, Meshaki, Shadraki na Abednego. Bwana asifiwe. These three men, they were prayerful men. Hawa walikuwa kabisa wa mcha Mungu, walikuwa watu wa maombi, walipenda sana kumwabudu Bwana. Bwana asifiwe. Lakini mfalme akasema, akatoa amri, hakuna Mungu mwingine anapaswa kuabudiwa ila miungu yake. Wacha niwapatie mifano ya miungu. Nilikuwa nafanya kazi kwa Wahindi sometimes back na as a housekeeper, na nikiwa mahali pale, utaenda kwa bedroom ya Muhindi utapata kamungu kamechongwa vizuri, kamewekwa, kamewashiwa mataa kama candles zenye ziko na scent. Unaenda jikoni, Mungu mwingine ndio huyo hapo. So wakati tulikuwa pale kama tukifanya kazi tunaulizana, unapata unaongelesha tu ile miungu, wewe sasa hauna masikio, unanisikia? Hata nikikuchapa utanisikia? Unapata tunaiongelesha because tumejua siri ya kwamba hiyo ni miungu tu, yani haiwezi kukusikia, haiwezi jibu maombi, ni miungu tu ambayo wamejiwekea kama wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo tunamuona Shadrach, Meshach na Abednego walikata kauli na wakasema hatutaabudu miungu mingine mbali tutamwabudu Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo kwa kukata shauku, hawa vijana watatu wakarushwa kwenye tanuri ya moto. Bwana asifiwe. Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa waombezi, they were so prayerful, na walijua siri Ya kumtumainia Mungu ni kumuomba Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo walikata kauli na wakasema hatutainamia miungu ile ya mfalme. Bwana asifiwe. Na wakaamua tu kumwabudu Mungu. You can imagine siku ya leo Ruto ametoa amri katika hiki nchi yetu ya Kenya, hakuna kuabudu Mungu mwingine mbali miungu ambayo nitawatengenezea. Napeana tu mfano. Na kwa hivyo miungu inachongwa, inawekwa kila mahali, hata kwa street ukipita niyo miungu tu ile president ameagiza watu waabudu. Na watu kadhaa wanajitolea wanasema tutakata kauli. Bwana asifiwe. We are not going to bow and worship those gods. Ni gods with small g. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni nini kitafanyika? Mimi nimeokoka. Mtu mwenye ataabudu miungu ndio tu atakaa salama. Wale wataabudu Jehova wote tunawamaliza. Ni wangapi hapa ambao watakubali kuisha ili wakamwishie Mungu? Haleluya. So hawa vijana watatu wakatupa kwenye tanuru ya moto, moto uliokuwa umewaka, moto uliokuwa mkuu, wakarushwa pale ndani. Na kwa sababu mfalme alikuwa pale aone kweli Mungu wa hawa vijana kama ni Mungu aliye hai. Ilifanyika nini? Akiwa pale amewarusha wakiwa, ama wamerushwa wakiwa watatu, anaona mtu wa nne. Bwana asifiwe. Na napenda hii wimbo ya Kinondoni Revival Choir inasema hivi: ni nani huyo? Ni nani huyo? Nimuonaye mtu wa nne ndani ya moto. Huyo ni mfalme anauliza, ni nani huyo ninayemuona ndani ya moto? Bwana asifiwe. Kwa hivyo kupitia maombi, wapendwa, kuna kupiganiwa vita. Bwana asifiwe. Hao watumishi wa Mungu watatu, Meshaki, Shedraki na Abednego, Bwana alipigana vita zao because ule moto uliokuwa mkubwa sana, lakini haukuwachoma hata nywele zao. Bwana asifiwe, hazikunuka moshi. Huyo si ndio Mungu tunahitaji kutumikia jamani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, mchana wa leo I urge us to trust in the Lord, to keep on praying. Yaani tufanye maombi kuwa lifestyle, sababu wakati mtu amefanya maombi kuwa lifestyle, hakuna kuanguka katika dhambi. Bwana asifiwe. Wakati mtu amefanya maombi kuwa lifestyle, hakuna kung'ang'ana. Bwana anapigana vita zetu. Mambo yanafanyika tu, nasema hii ni ile maombi nilikuwa nimeomba. Bwana asifiwe. Na wapatia ushuhuda kidogo tukiendelea. Juzi tukaamka usiku kuomba. Tuliamka tu tukajipata tumeenda kuomba, tukaomba na kesho yake sasa, that is, was it yesterday? No, on Friday. On Friday nikaona msichana amekuja pale kazini kwangu, akaniambia wewe ndio Mama Ruby? Nikamwambia yeye, mimi ndio Mama Ruby. Haya, nakuja kukueleza ya kwamba Steve amekuwa mgonjwa kutoka asubuhi atembei. Steve ni niece, ni nephew wa Baba Ruby. So aongei, afanye shida ni nini? Hatujui, nasikia tu kutoka ingie, hajaweza kufanya chochote na amekuwa mgonjwa. Nikafunga na tukakimbia mahali pale. Wakati tulifika mahali pale, nikamwangalia Steve, nikaona hii si kawaida. Nikaambia wale watu, kwa nini mchana yote basi hamkumpeleka hospitalini wakati mlimuona hivi? Bwana asifiwe. Wakasema tulikuwa tunadhani bado atakuwa sawa, lakini sasa tufanye nini? Bosi wake akakuwa amefika wakati ule, wacha tumweke kwa motorbike tumpeleke hospitali. Nikamwangalia nikamwambia acha tumuombe kwanza. Tukaamini na tukaomba, kwa maana najua siri ya maombi. Bwana asifiwe. Wakati tuliomba, nikamwambia bosi yake he could not stand. Wakamchukua wanaume kadhaa wakamwekelea kwa motorbike. Wakati walimwekelea kwa motorbike, wakampeleka hospitalini. Nikamwambia mzee yuko karibu kutoka kazi, akifika tunawafuata. Kwa hivyo akatueleza ni wapi wameenda. Nataka uone nguvu ya maombi. Jana yake tulikuwa tumeamka usiku kuomba, na maombi kuna vitu huwa yanazuia kufanyika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati alipelekwa hospitalini, Wakafika, akawa ni wa kuongezwa drip, wakaeleza, wakapimwa, wakasema ilikuwa ni lack of oxygen. Kumbe pale anafanyia kazi alisikia kichwa inamuuma na amewasha jiko na mlango ukajifunga. And that's how alienda, yani alianguka, hakujisikia, alikuja kutolewa hapo na mtu ya, wakati ajisikii amekauka. So wakati mzee alikuja tukasema ni ile maombi tuliomba, yani ya kwamba kuna mambo Mungu anaweza zuia kufanyika kama mtasimama katika maombi. Bwana asifiwe. Kuna mambo tu yatatumwa, kuna mishale itarushwa ikuje ikufikie, lakini kupitia maombi haitaweza kukufikia. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo kijana wetu akaenda akaonekana daktari, akatibiwa na tukarudi na yeye nyumbani, yuko salama. Siku ya leo tuko na yeye na tunashukuru Bwana kwa sababu ni matendo yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kupitia maombi, wapendwa, kuna vita ambazo tunaona na haya macho na kuna vita ambazo hatuzioni za kiroho ambazo tunapiganiwa. Bwana asifiwe. Haya, point number 6. Through prayer all curses are broken. Ama kupitia maombi laana zote zimevunjika. Bwana asifiwe. Ni laana gani hiyo ambayo itavumilia maombi ya Mkristo? Bwana asifiwe. Laana za ukoo ziwe ni laana ambazo zinafuata watu, za mababu. Mababu walikuwa wakunywa pombe, watoto wakazaliwa wakawa ni watoto wa kunywa pombe. Wakati mpendwa unatambua siri ya maombi, basi nataka nikuhakikishie ya kwamba zile laana zinavunjika. Bwana asifiwe. Iwe ni laana ya magonjwa katika jamii yenu, ya kwamba kuna maneno tu yalinenwa na yale maneno yakageuka kuwa laana. Kwa familia hakuna amani, kwa familia ni magonjwa mengi, lakini kupitia maombi, yani the time you realize maombi ina nguvu, wakati unakuja kutambua ya kwamba through prayers kuna mambo ambayo yanaenda kufanyika, zile laana zinavunjika. Bwana asifiwe. Magonjwa katika jamii yanaisha. Bwana asifiwe. Kuna kuwa na nuru katika jamii zetu kupitia maombi. Bwana asifiwe. As we grow, kulikuwa na shida mingi sana wakati tulikuwa tunakuwa. Bwana asifiwe. We could go nights without food. Bwana asifiwe. Lakini wakati tu mama yetu aliokoka na akakiri kwa kinywa chake ya kwamba Yesu ni Bwana, jamii yetu ama boma yetu ikaingia mwangaza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo through prayers, brethren, kupitia maombi laana zimevunjika. Bwana asifiwe. Kupitia maombi mambo ambayo yalisemwa na mababu, tukishatambua nguvu iliyo katika maombi, zile laana zinaenda kuvunjika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Watu wamelala. Haleluya. Glory be to God. Point number 7. Through prayer we get to know the will of God. Through prayer we get to know the will of God. Hallelujah. Kupitia maombi, maombi ya mfungo, tunajua ama tunapata kupata ile discernment, tunapata kujua ni nini Mungu anataka, ni wapi Mungu ananielekeza siku ya leo. Kama Mkristo, kupitia maombi, ni nini hichi Bwana anataka niweze kutenda? Bwana asifiwe. Kupitia maombi, ni nini hichi Bwana anataka niweze kukitenda? Ni kwa sababu ya jamii yangu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kupitia maombi kuna kule kufunuliwa na kujua ni nini Bwana anataka ukaweze kutenda. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Unaweza kugundua maroho kupitia maombi. Bwana asifiwe. Kama kabisa umejipeana kwa maombi, basi Mungu anakupa ile roho ya discernment. Unaweza, you can tell when something is not good. You can tell when something is wrong somewhere. Bwana asifiwe. And then you stand in the gap, ni kwa sababu ya hiyo jambo. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo mchana wa leo wapendwa, ninapenda tu kuwahimiza ama kuwatia moyo ya kwamba maombi ni muhimu katika maisha ya Mkristo. Bwana asifiwe. Maombi ni muhimu. Maombi ni silaha ambayo tumeachiwa tu kama Wakristo.
Ili tukaweze kusimama imara. Bwana asifiwe. Point number 8 and the last point, through prayer we overcome temptations and trials. Through prayer we overcome temptations and trials. Bwana asifiwe. Tunaangalia kwenye kitabu cha Mathayo about Jesus Christ wakati alikuwa anajaribiwa ama kujaribiwa kwa Yesu. Bwana asifiwe. Nitaenda kusoma tu halafu tutabarikiwa kwa pamoja. Mathayo 4 kuanzia mstari wa kwanza. Kisha Roho alimuongoza Yesu mpaka jangwani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, na mwishowe akaona njaa. Basi mshawishi akamjia akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mikate. Mstari wa 4, Yesu akamjibu, imeandikwa, mtu haishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno asemalo Mungu. Mstari wa 5, kisha Ibilisi akamchukua mpaka Yerusalemu, mji mtakatifu, akamweka juu ya mnara wa hekalu, akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, jitupe chini, maana imeandikwa, Mungu atawaamuru malaika wake kwa ajili yako, watakuchukua mikononi mwao, usije ukajikwaa kwenye jiwe. Mstari wa 7, Yesu akamwambia, imeandikwa pia, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka juu ya mlima mrefu, akamwonyesha falme zote za ulimwengu na fahari zake, akamwambia hivi, hivi vyote nitakupa kama utapiga magoti na kuniabudu. Mstari wa 10, hapo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, imeandikwa utamwabudu Bwana Mungu wako na kumtumikia yeye peke yake. Basi Ibilisi akamwacha na malaika wakaja wakamhudumia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hii kifungu cha 4 kwenye kitabu cha Mathayo kuanzia mstari wa kwanza inatuonyesha vile Yesu mwana wa Mungu alivyojaribiwa. You can imagine. After prayer and fasting for 40 days and 40 nights. Amen. Ni aje mtu wa kawaida tu aliye na nyama na damu kama sisi tutajaribiwa kiasi gani kama mwana wa Mungu Yesu Kristo aliweza kujaribiwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni sisi ujifunge mkanda, kata shauli, kauli, omba, jiweke mtu wa maombi tu. Kumbuka, through prayer majaribu haya yote we will overcome. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama Yesu Kristo alijaribiwa na mwovu shetani after 40 days na 40 nights za maombi, je, sisi ni aje wenye tulio tuna mwili na damu? Bwana asifiwe. Jesus Christ alikuwa Mungu mwenyewe, lakini alijaribiwa na mwovu shetani. Kwa hivyo wapendwa, kama tutakaa katika maombi, kama tutajiweka sawa sawa mbele za Mungu kupitia kuomba, then hizi mitihani zote ambazo mnaona, haya majaribu yote ambayo tunapitia, yawe ni majaribu kwenye familia zetu, yawe ni majaribu katika ndoa, yawe ni majaribu katika mahali petu pa kazi, basi tukikuwa watu wa maombi tunaenda kushinda vita hizi, tunaenda kushinda majaribu haya. Bwana asifiwe. So brethren, as I conclude, maombi ndio tu silaha ambayo tumeachiwa ya kupigana na vita katika dunia hii. Bwana asifiwe. Maombi ndio tu silaha ambayo tumeachiwa ya kutuponya katika kila hali. Bwana apewe sifa. Mishale ya mwovu shetani ikirushwa from one side, north, west, south, Kila mahali. Ikikupata wewe ni mtu wa maombi, itakuja tu ipate umejengewa wall. Bwana asifiwe. Ukuta wa Roho wa Bwana wa moto umejengwa kila mahali. Kwa hivyo ile mishale ikifika tu inagonga ndi, inarudi ndi, inaanguka, haitakufikia wewe mtu wa Mungu. Namaanisha nini? Maombi ni muhimu katika maisha ya Mkristo wa leo ama Mkristo siku hizi. Bwana apewe sifa. Tujipeane kwenye maombi, tujipeane, tuwe watu wa maombi, tukae maisha tu ya kuomba, because through prayers kuna kushindaniwa. Bwana asifiwe. Na sasa kama vile Danieli alivyokuwa mtu wa maombi, kama vile Meshaki, Shadraka na Abednego walipokuwa watu wa maombi, na sisi Wakristo wa siku ya leo tukaige mfano huo, tukawe kama wale watumishi wa Mungu, tukasimame kwenye pengo ili kuwakilisha ama kweli kuonyesha ulimwengu ya kwamba it is possible through prayers all things are possible. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tujitie nguvu, hata wakati tunajaribiwa, tujitie nguvu, tuombe na Bwana ataenda kutushindania. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, mchana wa leo ningependa tu your focus iwe maombi, sababu ninajua majaribu yako mengi, majaribu yako kila mahali, mitego iko kila mahali, magonjwa yako kila mahali, vita ziko kila mahali. Kwa hivyo kama tutasimama kwenye maombi, Mungu anaenda kutushindania. Jehova ataenda kupigana vita kwa sababu yetu. Mambo makuu yataenda kufanyika kama tutaamini na tutaomba. Bwana asifiwe. Wangapi watafanya prayer to be their lifestyle? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi tutafanya maombi our lifestyle? Hallelujah. May God bless you. May God expand your territory. Bwana watende mema. Nashukuru jioni ya leo. Asante.